Mambo vipi Jay?
Bwana fresh ndugu yangu.
It has been long time, ni kama miezi 11 hivi toka uachie ngoma, ni kama mwaka.
Ya, ni kama mwaka lakini nafikiri tumerudi vizuri. Watu wanafurahi kuona tunafanya kazi zinaendelea. Ya.
Kipi ambacho
Kama hatujafanya kitu vile, kama hatujapotea.
okay, ni muda kidogo mtu akitazama kwamba umekaa miezi 11 hujaachia ngoma, na msanii ambaye anafanya hivyo mara nyingi huwaga kuna kitu ambacho anajiamini. Kitu gani ambacho kimekuaminisha kukaa muda mrefu bila kuachia kazi?
Kikweli sio makusudi kuachia kazi, kusema kuto kuachia ni sio makusudi kwamba nimejifanya bwana siachii kazi. Kuna vitu ambavyo vilisababisha, watu wengi wanajua kama tulipoteza mzee wetu ambaye tulikuwa naye, alikuwa kama nguzo kwenye mziki ambao tunaofanya sisi ya sasa watoto wa THT. Ya, kwa hiyo ile kujitafuta, kukaa sawa, kukaa level ndio unapojikuta kama unakwama kwama kidogo, lakini bahati nzuri tunapambana kwa sababu kila siku umezaliwa kupambana, kufanya vitu vyako viende. Ya, tunashukuru Mungu tumejitahidi, tumepambana, tumetoa kazi leo. No, tumetoa kazi jana, na video imetoka jana usiku ya. Kwa hiyo vitu vinaendelea na watu wanaenjoy mziki mzuri. Yeah.
Tukirudi kwenye upande wa THT sasa hivi ni kama haipo ila imebaki jina, kwa sababu ukifika pale ambako THT kwa tunapafahamu zamani hapapo tena, na Ray Jones alisema itahamishiwa Mikocheni. Bado wewe tunafahamu utaendelea tu kuwa mwanafamilia wa THT, lakini support ya THT kwa sasa hivi mlokopo THT unaionaje kwenye muziki wako ambao unaofanya?
Kwanza watu hawajui tu, lakini THT ishahamishwa na project zinaendelea. Nisingependa kuiongelea sana, japokuwa juzi mimi pia nilikuwepo, kuna project tulikuwa tunafanya za baadhi ya makampuni. Yeah, kwa hiyo project zinaendelea za THT, ni THT inaendelea. Ni bado tu watu hawajasema THT iko wapi, lakini kama walivyosema Ray Jones iko Mikocheni. Yeah, pia sisi ni wanafamilia ambao tutaendelea kuwepo. Sisi ni watoto wa pale, tutaendelea kufanya kazi, kuipeperusha pia bendera ya THT na mziki wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wajue kwamba bado tunaendelea kufanya kazi na watapata burudani ya kutosha.
Mwaka mmoja bila baba THT. Unajua wanasemaga nguzo ya muhimu kwenye familia ni baba. Utafanya vitu vyote asubuhi, mama utamzingua, jioni baba akirudi. Una ile mimi sijafanya hivyo mzee. Kwako wewe kwenye muziki wako ambao unaofanya bila kuwepo kwa baba ambaye ni Ruge Mutahaba.
Mimi kwangu mimi haijabadilisha kitu, ila imeongeza hasira ya kuendelea kupambana. Ya, kwa sababu hata hivyo mwisho wa siku ukifeli utakuwa wewe ndo mjinga. Sasa kwa nini mtu mmoja kaondoka ndo wewe unafeli? Umeona? Yeye ametufundisha vitu vingi sana, ametupa knowledge ya kutosha. Mimi nashukuru nilikuwa nakaa naye karibu, nakutana naye mara nyingi, tunaongea, ananiambia je, mimi nataka wewe ndo unaifuata, uwe mkubwa, uwe una ukubwa ambao mimi nautaka. Ya, tuliongea vitu vingi sana mimi na yule mzee. Mungu amweke sehemu salama sasa hivi. Kuondoka kwake haimaanishi kwamba sisi ndo tumefeli. Ya, mwisho wa siku kila mtu atarejea huko. Kwa hiyo kama watarejea watu wengi maanake tutafeli. Kwa hiyo nafikiri yeye kuondoka kwake imetuongezea zaidi nguvu ya kusema kwamba sasa tupambane, tumuonyeshe mzee kwamba alichotupa tunakifanya sasa hivi. Yeah.
Alichotupa ndo tunakifanya sasa hivi kama ambavyo umefanya usiku wa jana. Umeachia video ya chini. By the way, nimependa rangi za video, nimependa pia ni director mpya yule.
Sio mpya sana yule Majage amefanya video nyingi. Sema ni anapenda sana kutengeneza filamu.
Okay.
Hizi series, sio mtu wa video. Mara nyingi akimtengeneza mtu video amembless. Yeah.
Kama nilivyokuambia kwangu mimi ni mpya kwa sababu yani nimepaka
Amefanya sasa niachie moyo wangu.
nikaa natafuta okay, why Jay kaenda huku, why umeona nini kwa Majage na sio madirector wengine ambao tunafahamu kwamba ukiona tu rangi unajua huyo fulani, hii rangi anatumia mtu fulani.
Ya, ni utofauti kwanza, yeye jamani ni mtu wa filamu, kwa hiyo watu wa filamu wana idea nyingi. Ya, wana vitu vingi kichwani, wanaamini kwamba akiintroduce hiki kitu kitaenda vizuri. Pia ni mtu ambaye nina chemistry naye, nawasiliana naye mara nyingi. Yaani ni miongoni mwa director ambao mimi naweza nikampiga hata bao mgongoni. Ya, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao nimewazoea sana. Then ni shabiki wa muziki wangu. Kwa hiyo pia yeye mwenyewe aliforce kutaka hii kazi ifanyike chini ya mikono yake. Ya, kwa hiyo sababu ambazo zimefanya mimi nifanye naye ndio hizo, kwamba niko karibu naye, then anapenda ninachokifanya, na msupport mdogo wake pia, japokuwa pia nimempa kiasi kidogo, sio kikubwa sana. Najua kabisa yeye anapata hela nyingi sana kwenye mambo yake. Kwa hiyo ni supporter mkubwa sana kwenye hii kazi, ndio maana nimefanya naye na alipenda kazi na akaamua kufanya. Hata zamani alikuwa anapenda kufanya kazi ya Ndonga. Bahati nzuri Ndonga ilikuwa ina ina shida kidogo hatukufanya. Yeah, lakini kwa sababu ilichelewa sana, alikuwa anataka kuifanya kazi ishaenda muda mrefu, nafika hata miezi 7. Yeah, kwa hiyo nafikiri hii ndio imekuwa kazi yake ya kwanza kwangu na nafikiri itamintroduce vizuri sana.
Turudi kwenye ngoma ya Chini. Ni bonge moja la ngoma, sisemi kwa sababu nimekufanyia interview. Leo asubuhi nimeiangalia pia na jana usiku wakati umepandisha nadhani nilikupigia simu pia kukuambia. Jay, kuna comment nimekutana nayo kwenye ngoma yako. Comment nyingi zinasema we kali, mkali sana, bora umerudi bro, hivyo. Lakini kuna comment moja ikasema hii ngoma kali sana, tuipe support ifike inapotakiwa kufika. Ukipokea comment kama hiyo, kuna ile hali fulani unajisikia, na kuna kitu unatamani maybe kukisema.
Mimi kwanza, mimi nafikiri niko nimebarikiwa sana. Mimi watu wanaonipenda mimi hawajawahi kunichoka. Yaani kweli nakutana na changamoto na nyamaza, lakini hawajawahi kunichoka. Mimi sometimes naweza kaa niko home hivi nasikia hapa nje baa inapigwa ngoma zangu. Umeona? Kwa hiyo naamini sana watu katika watu wangu, naamini sana kwa sababu naona wana mapenzi. Wanasemaga ya msanii tengeneza nyimbo ambao watu watakuweka moyoni. Yeah, kwa kweli mimi nahisi kama watu wameniweka moyoni. Kwa sababu imagine ndani ya muda mchache tu viewers wa kutosha, umeona, na feedback ya kutosha, umeona. Kwa hiyo nafikiri hizo comment mimi zinanipa nguvu sana. Nawapenda sana, waendelee kusupport ninachokifanya. Zinanipa nguvu, zinanipa hasira ya kufanya vitu vingi zaidi. Na nafikiri soon, yaani ndani ya siku 10 naweza hata nikaachia ngoma nilipokuwa na hasira. Yaani kwa hiyo watu wakae tayari kwa sababu nimejipanga vizuri na wanaendelea kusupport ninachokifanya na mimi napata nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Hizo comment mimi mwenyewe nimeona kuna wengine wanasema tumsupport ili aendelee kutoa kazi nyingi zaidi. Na mimi inanipa moyo sana. Inanipa moyo wa kufight kuona kama nipate hela na mimi nitoe bonge la dude. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu wakae tayari na mimi na hasira sana nitakuja.